Sikiliza. Hapa sina maneno mengi, sitaki kuongea sana, au sio bwana? Haya, nige mali.
Eh?
Nige mali babu. Kwanza watumiaga fegi?
Eh, natumia.
Haya, tulia mshamba, eti natumia ndo nataka kuchukua fegi yangu. Mimi nishie fegi na mtoto mdogo kama wewe. Mtoto broiler, kuku broiler mweupe. Wewe, mtoto nguruwe albino sijui wewe. Sikiliza.
Blaza, ngoja nitoe cover basi. Eh, nani line?
Wa. Tulia babu.
Eh, basi.
Watapigwa za kishamba au sio? Wewe, sikiliza. Naitwa Shenzo Mdudu. Shenzo Mdudu kunguni anainuka, Freemason ni mmoja hapa. Oya, utawala kibepari, utawala matembo. Oya. Acha mapepe. Au sio bwana? Nivulie plova kwanza.
Ah, prova blaza.
Unavaje plova kama hivyo afu mchizi bote navaa mashati ya vifungo? Acha mapepe. Vua plova.
Hivyo
Vua babu. Oya, nivulie plova mshamba nne. Oya, vua babu hii. Mshamba navaa maplova kama mchizi bote navaa mashati ya vifungo vua. Oya, vua babu. Acha mapepe. Acha mapepe. Kumbe kidali. Oya, sikiliza. Ndio maana kukaba na mapepe kama hayo. Kumbe una kidali chako. Oya, vidali sisi tunakatia kachumbari kwetu hivi. Oya, Wanataka sikiliza, wanataka nini hapa?
Blaza mimi naenda.
Mimi ni mtoa taarifa tu ya habari baba, ni mtoa taarifa tu.
Oya, nyendo akina Baba Levo au sio? Umetuma na Mange Kimambi uje kuchukua ujumbe. Sikiliza. Hapo upate ujumbe wowote. Upate ujumbe aina yoyote. Alafu ukitoka hapa, hakikisha kila kitu ulichokiona hapa una delete kwenye ubongo wako. Umenielewa? Achekecha. Wasepa babu vipi?
Mimi sio mbea lakini.
Achekecha babu vipi? After machua nini huyu? Mtoto bale yake bale mbovu huyu anakuja kushuhudia. Wasikiliza. Nige viatu.
Sio vyangu bro hivi.
Oya, vua viatu mdogo wetu nisije nikakuharibu au nataka watakoloe damu ni?
Ah, hamna fresh.
Aya, sepa. Tulia kwanza, sepa.
Upo baba. Na tena afadhali nimekutana na wewe. Unajua una ubuyu? Mi sio mbea lakini. Mi sio mbea. Aku aku aku. Kama unavyonijua. Mi sio mbea kabisa, kabisa. Kigoma hamnaga wambea ndugu yangu lakini na kaubuyu kamenifika hapa. Ni vizuri kabisa nimekutana na wewe njiani. Sijategemea kabisa. Yaani ubuyu wangu sio ningepeleka wapi.
Hivi unaweza kuniambia kitu gani ulichoniitia hapa?
Unajua ndugu yangu Karobotonyo, sikufichi. Kwanza una kifua baba, ukifua unacho ni
Si hichi hapa, wewe ushakiona? Njoo uone. Chungulia wewe, hichi hapa. Umekiona?
Kipo kimekomaa kama mbao. Sikia sasa. Sikia sasa nikwambie ndugu yangu. Unajua nimepita pale kati hivi mtaa wa jirani pale kwa mama nani huyu, mama nani huyu? Mama Ashura pale. Umeona? Nilichokikuta ndugu yangu, nilichokiona kwa macho yangu mawili. Macho yangu haya mangapi?
Manne.
Mangapi haya?
Manne.
Mawili, acha ujinga huko. Umeona?
Watu masema sema nani saa nne wewe?
Wewe. Haya mawili.
Ah.
Sikiliza sasa. Kwa macho yangu mawili, two eyes.
Yes.
Naona namkuta yule kijana yule anayevuta vuta mabangi mamoshi moshi mtaani yule. Muni muni yule kijana yule. Unamuita nani? Wanamuitaga nani vile? Mdudu sijui lidudu, sijui lishenzo lidudu. Jina lake kama kopo la chooni. Umeona?
Nani?
Ile toto ile lidudu sijui lishenzo sijui lidudu gani?
Mdudu Shenzo.
Itakuwa lidudu mapunye. Sikiliza sasa. Lile toto kwanza unajua nimelikuta limekaba mtu hivi. Limekaba mtu barabarani ndio nalikuta. Nikaliambia wewe mtoto sikiliza. Hizo bangi zako kama zinakupanda kichwani, sisi wenyewe tumevurugwa. Sisi bangi tunatafuna. Hatu tunatafuna sisi bangi. Umeona?
Wachepe. Achepe. Kidogo mambo. Awe digilichia. Sikia sana nikwambie. Unajua nini? Wewe mwenyewe unaelewa kwamba kitambo tu mchizi bote mimi nimefogeti kwako nimebelieve. Au sio bwana? Alafu nimeanza kuzumu toka kitambo, toka tupo wapi? Toka tupo stendi. Oh, umeshuka kwenye gari mimi nakuzumu, mtoto mzuri yule pale nampendaga mimi. Si unajua zile. Nikaanza kufuatilia wao wanavyoambiwa kama chizi kwa mtaani na kukimbilia na watu wananishangaa yule vipi?
Machizi bote wananicheka mtaani. Sikia sasa, hapo wenyewe tusipoteze muda mwingi sana nini. Oya, wewe mwenyewe unaelewa jinsi ninavyokubelieve na kupenda kinoma noma, Chepe mdogo yake Jembe, ndugu yake na Jembe. Oya we. Hii hapa.
Hivi wewe mzima kweli wewe? Hauogopi kunisimamisha mimi hapa barabarani? Hivyo ulivyokuwa chokora. Haujaogopa, hujababaika? Eti Chepe Chepe nakupenda. Wewe una wazimu wewe.
Eti hasa anaanza kunijia juu. Eti why my interview is passing around? Oh, I hate you. Nikamwambia wewe usijifanye mjuaji, nitakupiga na Kichina, nimecheza tai chi. Nitaka nimpasue. Sawa. Kwanza namkuta na mtu yani huyu dogo najua bange zishampanda kichwani. Zishampanda kabisa kichwani. Kashavurugwa yule maskini ya Mungu. Na mama yake alivyokuwa kiwete hata amhurumii. Umeona? Mtoto watu nikuta anamchoma choma mabisu. Kampiga kisu cha hapa. Cha kolomeo hapa, hapa kikatokea huku. Umeona? Nikamwambia wewe kwa nini unapiga watu barabarani? Unakaba watu. Sasa kaba tena nikuoneshe. Hapo kidogo nimpige. Oh, akaanza kuomba msamaha. Brother nisamee hivi na hivi sirudii tena. Ndio nikamwacha. Sasa mwacha arudie tena aone. Ndio yani kwanza huo ubuyu usije nikaukuta huko mtaani umesambaza. Nimekwambia wewe tu, wengine hawajui. Sawa?
Hivi kwanza unasikia Mindoli? Wewe ni Mindoli. Tabia yako naijua. Mindoli the same of Kirobotonyo. Yaani Mindoli ana tabia kama za Kirobotonyo. Umbea tu. Wewe una uhakika na wewe ubuyu unaonipa mimi sasa hivi?
Kabisa ndugu yangu, kabisa.
Haya sawa. Sasa wewe ukitoa guu lako hapa, wewe utaukuta nyumbani. Maana mimi natembeza mtaani.
Eh? Chepe. Sio kweli bwana Chepe.
Chokola utembee na mimi.
Chepe mi chokola Chepe. Asa Chepe mimi na chokola gani sana angalia.
Hivyo kibaka.
Chepe. Sio kweli bwana Chepe.
Chokola utembee na mimi.
Oya Chepe, unanitusa au sio bwana? Chepe anko, unanivunjia heshima bwana Chepe.
Iwe mwanzo na mwisho leo. Iwe mwanzo na mwisho leo. Narudia tena, iwe mwanzo na mwisho leo kunisimamisha mimi hapa kuniambia upumbavu. Ukome.
Oya Chepe. Oya Chepe. Oya Chepe. Sema nini baridi? Oya kwamba mimi mchizi ninavyofogete kwa kona na mimi kwamba ile mwandazimu kichaa au vipi? Wanamita ja mapenzi, mimi sifagilii. Oya afu ipo siku nitatumia usela wangu. Sasa na mimi mwandazimu kwamba mimi ile wanachokola au sio bwana? Siku nitatumia usela wangu nitakukamata nitakufinya. Mimi nakufuata hivi hivyo na wana mimi mshenzi, mimi mpumbavu, na mimi mwizi au vipi? Wana mimi chokola au vipi? Angalia mchizi wote siku hizi nakula micheni ya mbele. American oya. Baridi sema. Subiri wewe mtoto wewe.
Si unasema unampiga mdudu wewe? Wewe unampiga mdudu?
Mbona siamini masikio yangu.
Uyaamini?
Unasemaje?
Unampiga mdudu mpige.
Mdudu? Kama nampiga vile, kama nahisi kama nampiga kitu kama hicho.
Sasa sikia nikwambie ukweli. Sasa tuache zote hizo porojo zote sawa. Umbea kiukweli mimi nitaufikisha. Sehemu husika mimi naupeleka. Na tena napeleka kwa mama yake huyo mdudu. Tumchukue huyo mtu tumshambulie. Piga kabisa, tupa kwenye maji machafu.
Sio mimi nitaka nimpige sasa. Wananchi wakatetea wakasema usimpige. Mondoli usije kampiga Shenzo utamuua. Ndio nikamwacha pale.
Yaani nataka nihakikishe umbea mimi umefika sehemu husika. Mimi sio kwambia umbea wangu nataka uwe level za juu. Ni mbaya paka wewe.
We Chepe, ina maana hujaniona au?
Shikamoo.
Marahaba. Mbona umechelewa? Alafu sikuelewi, umenuna nuna huko utokako kwema?
Nimekutana na yule mkaka anaitwa Mdudu sijui nani sijui. Eti ananiambia eti ananitaka mimi. Ambia sijui eti nakupenda sijui nini. Nikanisimamisha muda mrefu kweli.
Shenzo.
Ndio ndo huyo huyo. Alafu eti ananitishia maisha. Ananiambia sijui tutakutana tu barabarani. Sijui hivi na hivi, anaongea maneno yake mengi sana. Maneno mengi kweli.
Wewe. Shenzo.
Ndio.
Anakutishia maisha wewe. Sasa nakwambiaje?
Mbona unapita hapo mbio nyingi? Kwani hujaona mtu amekaa hapa ni kisiki mimi? Wewe usinisimamie kama askari polisi, kaa chini tuongee. Halafu mbona unakuja kasi kasi wewe? Usikute umebaka hata kuku za watu huko wewe. Mzee wa matukio. Shenzo. Tabia unazozifanya huko mtaani sio nzuri. Hey, watakuja wakuue. Hey. Kufa kuiketa mimi nakwambia.
Bi mkubwa. Unajua umeniita hapa afu nakusikiliza afu dakika mwisho unaongea maneno yani sielewi mbele nyuma nyuma mbele. Hem, nyosha maneno nikuelewe bi mkubwa.
Ha. Ndio hizo bangi unazovuta. Chakula bangi. Bangi chakula.
Nisivuti bangi bi mkubwa.
Se uvuti bangi wapi boaza hapo ulipo unanuka moshi? Unajinusa unathibitisha. Hey. Omwe. Hivi mimi nilizaa mtoto au ni usikute nibadilishie hospitali?
Sasa bi mkubwa unajua maneno unaniambia yani sikuelewi, naona kama unanitilia laana fulani hivi yani. Unanitilia laana, yaani unanitilia laana mwanao mimi mama wangu asiende, si ndio?
Laana nimekupa laana mimi, nimevua nguo hapa.
Hamjawahi kuniona naua mtu. Hamjawahi kushuhudia napiga mtu. Hamjawahi kushuhudia natandika mtu hadi anafurukuta hapa anatoa milio ajabu ajabu. Leo nataka niwaelekezee kwamba naenda kupiga mtu. Mkinikuta Mirembe ni mimi. Mkinikuta sijui magereza haya makubwa makubwa ni mimi. Maana yake napiga, naua, na vuruga, na garagaza na mlambalamba kama mbwa. Mtaona. Mke wangu, unakumbuka vipigo ambavyo nakupanga wewe ndani? Majirani wanapiga mayowe huko wanakuja kushungua dirishani. Naenda kumuonyesha Shenzo. Mkisikia kelele mdogo wangu. Hawezi kunipigia mdogo wangu mzuri mzuri hivi. Mdogo wangu mwembamba kama msumari ya bati, bati likitoka lawekwa pale. Pa, anasimika. Ngoja nimuonyeshe Shenzo mdudu. Nyumba ya expert wapiga bati, wewe ndio unakaa juu ya bati wewe ndio ni baba wewe.
Au nimevua nguo wenge la bangi. Nimevua nguo mimi nikupe laana wewe? Mimi mwanangu mimi nakupenda sana, sema hujui. Hayo mambo unayoyafanya huko mtaani sio mazuri. Cha mtu mavi mwiko kuiba mwiko. Usiibe. Tafuta kwa haki.
Kumbe unaelewa bi mkubwa mwenyewe kwamba lazima mwanao nende nikapagamise huko mtaani nikahangaike ndo nikuletee upate kuingiza mkono kinywani. Alafu leo unakuja kunitolea maneno ya laana na nitilia gundu kazini, au sio?
Mwanangu badilika. Maisha yako hivyo. Badilika baba. Badilika.
Mkubwa mimi siibi, yani hata kutoka mtaani huko kutoka Kitaiki hapa ikiwa watu wanaonijua mimi hapa, ukiuliza Shenzo mdudu vipi, mitikasi yake vipi ikoje, ukiuliza watakwambia wenyewe wananitilia respect kwamba mimi hapa mjukuu kijukuu cha Mtume. Msafi, yani msela msafi pure, yani sio alama.
Kiingereza ulinifundisha mimi, ulinipeleka shule. Unamwongea nani Kiingereza? Ase. Alafu unaongea kihuni huni. Yaani wewe kosa lako sikukupeleka Sunday school. Ningekupeleka Sunday school wewe ukajifunza kumjua Mungu. Hii ndio kosa langu kubwa, walimwengu wanisamehe.
Bi mkubwa, kufa kulala makaburi matuta. Kufa kulala makaburi matuta. No smash amani gani kama nganga shtuka ngantuluma tumkalie mtu nyuma na ukikambele tuna force kukuweka nyuma. Kwa bi mkubwa, mimi hapa msela, afu msela itikeli.
Kwa unataka kufa.
Yaani hata kama nikifa leo hii nakuwa nimekufa kishujaa yani. So unajua ajali kazini afu nazikwa kishujaa, nazikwa kisela na masela mavi. Bi mkubwa, mimi niko ndani bwana.
Hey, we mama wewe. Wewe leo nakunyoosha. Yaani ukisikia kwamba watu leo tunavurugana ndio leo mama. Kana kwamba unalea mimba ya paka ndani. Mtoto wako anachanganya mimba faidi. Ana akili kweli?
Baba, mbona mimi sielewi shida ni nini?
Ah, unajua shida nini? Kilichonileta hapo utajua shida ni nini. Nataka leo nithibitishie ulimwengu kwamba umma mimi mwenyewe najua kutishia watu. Nataka nithibitishie umma kwamba na mimi mwenyewe najua kutishia watu kama yeye anavyotishia watu. Why?
Sasa ndo na mapanga sasa baba, mapanga.
Ah, hii. Ndio mliona sasa hivi. Hili panga nimekuja nalo muda mrefu. Hapo nilikuwa nimepanga kitu hichi. Nikifika, sauna miguu mama.
Na kukata hivyo mikono. Na baki tu isura na kulamba lamba kama nguruwe poli mimba ya paka wewe.
Sasa baba mimi nahusikaje hapa? Nahusikaje?
Utajua. Sasa leo nataka nikufanyeje mama? Cha kwanza, nataka nihakikishe kwamba nimekutumia ipasavyo.